My daughter.
Huzuni wa familia yake Victoria Wairimu unaweza tu ukatulizwa iwapo watahisi haki imetendeka kuhusu kifo cha binti yao. Haki wanayosema lazima ipatikane baada ya mwana wao kufariki usiku wa Alhamisi hii katika makazi yake mjini Kiambu, kaunti ya Kiambu, huku ikidaiwa aliuawa. Mama yake mwenda zake alifika kwenye kituo cha polisi kuandikisha taarifa ili uchunguzi ufanyike.
Haki huvunjwa vunjwa, lakini najua Mungu akiamurisha haki itendeke, itatendeka.
As parents, umelea mtoto, umemsomesha, amekuwa mtoto mzima, alafu anakufa tu kifo hii ya ovyo ovyo. Si kusema vifo ni nzuri, kuna kifo kizuri, lakini kukufa hivyo bila kujulikana na mambo yake kutojulikana, it is very bitter.
Wanasema kifo chake Victoria aliyekuwa na umri wa miaka 36 kimewashangaza mno. Inadaiwa aliondoka nyumbani Januari mwaka huu kuishi na Kenneth Karume ambaye ni mchumba wake, huku akimwacha mtoto wake wa kike wa miaka 4 na nyanyake. Kenneth Karume ni mjukuu wake aliyekuwa mwanasiasa na mfanyabiashara maarufu Njenga Karume.
Ni vile tu alisema aende ajaribu boma, na kwa sababu ni urafiki, nasikia kijana hajawahi kuja nyumbani, simjui, lakini nasikia ni urafiki imedumu over 4 years.
Kwa mujibu wa majirani, Kenneth Karume alimsukuma mchumba wake na kumwangusha kutoka juu ya roshani. Kwa sasa mshukiwa anazuiliwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea. Doreen Katwai, QTV.